Sauti yake hiyo ni ya Kaka Zema. Mshikilizi wa rekodi ya dunia katika mbio za marathon upande wa wanawake duniani Bridget Kosgei analenga kushinda mbio za London Marathon kwa mara ya tatu atakapokimbia hapo kesho. Steve Keter alitangamana naye kabla ya kuondoka kwenda London na kuandaa taarifa ifuatayo.
Bridget Kosgei alimaliza wa pili nyuma ya Peres Jepchirchir kwenye mbio za marathon katika michezo ya Olimpiki iliyoandaliwa nchini Japan mwezi Agosti. Anatueleza jinsi hali ilivyokuwa.
Wakati tulikuwa tumefika kiwango, niliambia Peris mimi nimechoka na sitaweza tena, nguvu imeniishia. Sasa okoa mbele ili at least tuinue bendera ya Kenya, ujipange kwa mbele, mimi nimekwisha kabisa.
Nyota huyu anasema yuko tayari kulitetea taji lake la London.
Nilikuwa imekaribiana na Tokyo, lakini nikakuja tu kuendelea na mazoezi kidogo kidogo mpaka mwili si mbaya vile, na natarajia nilete mazuri tena Kenya kama hapo awali last year. Natarajia kujitahidi kadri ya uwezo yangu.
Kosgei alishiriki mbio za London Marathon mara ya kwanza kabisa mwaka 2018, alikomaliza wa pili nyuma ya Mkenya mwenzake Vivian Cheruiyot. Mwaka wa 2019 akiwa na umri wa miaka 25, Kosgei alitawala mbio hizo huku akiwa mwanamke mchanga zaidi kuwahi kushinda mbio hizo. Alitetea taji lake mwaka jana na mwaka huu atakabiliana na bingwa wa New York Marathon Joyciline Jepkosgei, bingwa wa Frankfurt Marathon Valeriya Yebei na wa Ethiopia Birhane Dibaba, Tigist Girma na Zainab Yimer.
Saa hii huwezi kujua mtu vile ametrain, na unajua mimi nimetoka Tokyo juzi. Nafurahia tu wenye tutaenda na hawa na may the best win, lakini naomba nifanye mazuri kule.
Nyota huyu mwenye umri wa miaka 27 ndiye mwanariadha wa kike mwenye kasi zaidi katika mbio za marathon duniani. Ana muda bora wa saa 2 dakika 14 na sekunde 4 aliyoandikisha katika mbio za Chicago Marathon mwaka wa 2019.